Mtazamaji wa NTEZE Media, leo tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2025. Leo ni siku chache kadhaa zimesalia kuelekea mchezo wa Derby ya Kariakoo pale jijini Dar es Salaam majira saa 1 kamili za jioni, Young Africans akimkaribisha Simba Sports kwenye huo mchezo muhimu kabisa wa timu zote mbili. Nikukumbushe, Young Africans anaongoza msimamo akiwa na alama 58 akiwa amecheza michezo 22. Simba Sports wao wanashika nafasi ya pili akiwa na alama 54 akiwa amecheza michezo 21 akiwa na kiporo mkononi cha Dodoma Jiji katika mchezo wa ligi kuu hapa nchini Tanzania. Pia ufungaji wa magoli Young Africans yuko juu kweli kweli, anaongoza akiwa amefunga mabao ya kutosha kabisa. Yaani ndani ya michezo minne ametupia kama mabao 19 hivi. Ana mchezo wa Kingoli apata bao ushindi wa bao 6-1, mchezo wa Mashujaa 5-0, mchezo wa KMC 5-0, mchezo wa Pamba Jiji pale Mwanza alishinda 3-0. Kwa ni timu ambayo inafanya vizuri kabisa ya nafasi yake ya ufungaji. Tuwazungumzie wachezaji kama Aziz Ki, wachezaji ambao wanafanya vizuri kabisa kwenye kikosi cha Young Africans, Pacome pamoja na Prince Dube pamoja na mtu mzima Clement Mzize wataongeza nini kwenye kikosi ambacho kupitia chini ya kocha Hamid Miloud ambao ni kocha wa Young Africans ataongeza kitu gani? Lakini kwa upande wa Simba, Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua na Kibu Dennis Mkandaji watafanya nini kwenye huo mchezo? Tusubiri tuone kitu ambacho kitatokea, na pia kupitia makocha ambao wataamini na kuwapa nafasi kwenye huo mchezo. Ni wachezaji hatari kabisa, mchezaji kama Aziz Ki ni mchezaji hatari kabisa, kama Pacome hatari kabisa, Clement Mzize kwa sababu ni mtu ambaye ana numerical advantage. Kwa mabeki wa Simba wawe makini kweli kweli, bila kumsahau Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme, atafanya kitu gani kwenye mchezo wa Jumamosi wa tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2025. Kitu ambacho mimi nitakisubiri kwa hamu kabisa kukitazama, nasema kukitazama kwenye huo mchezo ni battle ya mchezaji Jean Charles Ahoua kama namba 10 pale Simba pamoja na mtu mzima Aziz Ki. Nani amesha prove? Tusubiri tuone. Lakini kwa upande wa Jean Charles Ahoua na vitu vingi vya kujifunza, na Aziz Ki amesha prove at least kwenye kikosi cha Young Africans na performance kwenye mechi za Derby ya Kariakoo. Tusubiri tuone kitu ambacho kitaonyeshwa na timu zote mbili kupitia wachezaji wao, yani upande wa Simba Sports pamoja na Young Africans. Mchezo ambao una pressure kweli kweli, mchezo ambao umekuwa na maneno mengi ya timu zote mbili nje ya mipaka ya Tanzania, ndani ya mipaka ya Tanzania, pressure imekuwa ni kubwa, lakini mchezo utachezwa ambao utakuwa mazuri kabisa na mshindi atajulikana. Kupitia NTEZE Media ndio kupata takwimu zote siku baada ya siku inavyosonga mbele, kupitia performance ya wachezaji, timu na mchezaji mmoja mmoja. NTEZE Media inakwambia muda wote kuwa karibu na NTEZE Media na nje ya box usisahau. Inakwambia NTEZE Media ni yako, NTEZE Media ni ya kwako. Yes, tunashukuru sana kwa dhati wale wote ambao wanaandika jumbe zao fupi, wale watu wa Arusha na washukuru sana kwa dhati, Kagera, Bukoba, Mara, Tabora mpaka kule Katavi, Mpanda, Zanzibar, kote huko napata jumbe zenu fupi na washukuru sana kwa dhati. Na nje ya box yuko nayo dam dam kabisa, sababu wewe ni mtu wa dhati. Na pia nasema nikukumbushe kusubscribe channel yetu NTEZE Media, comment, like na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili upate taarifa zote ambazo zinapita kupitia NTEZE Media. Shukrani sana kwa dhati wale wote ambao wamefanya hivyo. Wewe ni mtu wetu wa nguvu kweli kweli.